Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Bwana, mimi naitwa Sombadi, watu wengi wanapenda kuniita Ze Ubongo, na hii ni Ase2 TV Online. Leo bwana, bado kumekucha na makucha yake, lakini kiukweli kabisa baadhi ya Watanzania hatupo sawa kabisa katika swala zima la kisoka, na hapa nimekutana na mdau wa michezo, unamaanisha mdau wa mpira. Yeye ni mshabiki wa timu ya Yanga Sports Club ambaye ana yake au ana dukuduku lake ambalo kwa namna moja au nyingine anataka kuwakilisha nchi yetu kwa mazungumzo iwafikie watu wote ambao wanahusika na masuala mazima ya soka kwa ujumla, hususani katika mechi ya jana ambayo imepigwa kule South Africa katika hizi timu mbili kati ya Mamelodi Sundowns pamoja na Da Yanga African. Nipo hapa mheshimiwa, habari yako?
Na salama kabisa, habari za siku bwana.
Mambo vipi? Pole bwana, lakini ndo mchezo.
Asante sana, shapoa. Ndo mchezo tunakubali, ndo mchezo.
Okay, unaitwa Mr. nani?
Mimi kwa majina naitwa Gutram Lipingu ama almaarufu sana kama Dokta.
Dokta. Dokta ni dokta nini? Dokta wa binadamu, dokta wa mifugo, dokta wa nini?
Dokta sawa, mimi ni dokta wa michezo.
Dokta wa michezo.
Mpenda mpira
Okay, kwa hiyo ina maana kama vile wanavyosemaga Dokta Aucho, na maana sasa hapa nipo na dokta Mr. nani umesema?
Gutram.
Gutram.
Gutram
Okay, Gutram, mimi nafikiri jana tulikuwepo pamoja katika swala zima la kuangalia timu yetu ya Tanzania ikiwa inapeperusha Tanzania kwa ujumla. Maana yake timu ya Tanzania na maana imeenda kuwakilisha Tanzania, Da Yanga African. Umeangalia pambano kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
ndio nimeangalia.
Kuna kitu gani ambacho wewe kimekukwaza na kimekufurahisha kwa timu yetu ya Da Yanga African?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapo tulipofikia.
Angalia kamera yangu.
Tumetoka mbali mpaka hapo tulipofikia, na sisi naye tukasema kwenye soka sasa hivi tunaanza kukua, kwa sababu walio wengi kwanza hawakutegemea kama Yanga Da African ingeweza kufikia hapa ilipofikia.
Ndio.
Hiyo nafikiri watu wengi sasa hivi, sio kwa Tanzania tu, sasa hivi tunaweza kusema kwa Afrika nzima au kwa dunia nzima. Sasa hivi Tanzania michezo inakuwa na mpira, tunachojua mpira hauchezi ndani wala chumbani, mpira unacheza wazi kwenye uwanja wa wazi na watu wote tunaona. Kwa hiyo mimi niseme tu kama sasa hivi sisi kwenye mpira tumekuwa na bado tunaendelea kusonga mbele. Hapa ni mwanzo tu. Sisi niseme kama kwa mchezo wa jana sisi tumecheza vizuri. Yanga imejitahidi sana mpaka sasa hivi hapo naweza kusema Yanga haina baya wala hatuwadai chochote wachezaji wetu mpaka kocha wetu. Ila niseme mpira sasa hivi tusiuchukulie kama uhasama au kama uadui. Mpira ni mpira wa furaha, watoto tunataka tupate furaha, inapobidi mtu apewe haki yake. Jana mimi naweza kusema Yanga tulicheza vizuri sana na watu wamejituma kadiri ya uwezo wao na dua zetu zimeenda vizuri. Kwa hiyo kilichofanyika kule watoto tumekuwa kama sintofahamu. Yanga kwa mchezo wa jana walicheza vizuri na walistahili kupita katika hatua hiyo ya kwenda nusu fainali.
Ya kwenda nusu fainali. Okay.
Na kwa sababu ninavyojua Yanga wala hiyo sio mara ya kwanza. Hii sasa hivi mara inakuwa kama kawaida, kwa sababu hata mwaka jana walipita robo fainali, nusu fainali mpaka fainali wakacheza shirikisho.
Shirikisho.
Kwa hiyo mwaka huo tulitaka nayo tuingie tena hiyo kwa mara nyingine tena kwenye klabu bingwa, na watu wajue kama Tanzania mpira upo, na sasa hivi watu wengi wanajua kama Tanzania mpira umeshakuwa sana, na tunazidi kuahidi kama mpira wa Tanzania umekuwa.
Okay. Klabu bingwa. Yeah.
Hivyo kilichotokea jana, sisi tunaweza tukasema ubingwa na nafasi yetu tumepokonywa kinguvu, yani tumenyang'anywa kinguvu.
Kinguvu. Kwa sababu kama kuna watu walikuwa wanazungumzia swala zima la AVR. Tujamuona yule refarii kwamba akitoka kwenda kushuhudia kwamba kwenda kuhakiki kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea, kwamba ni kweli au sio kweli. Ametumia simu tu kwamba alisikiliza na kuambiwa, aliyakuwa refa yeye ndio mwenye maamuzi ya mwisho kabisa. Kama atakuwa labda kuna kitu kimetokea kina ukakasi, lazima aende pale na kwenda kushuhudia. Hili nalo umelizungumziaje? Kulikuwepo na umuhimu wowote wa kuwepo na AVR jana?
Hiyo ndo maana tumesema sasa hivi kuna vitu vingine vinaleta sintofahamu. Mpaka leo hii hata ukimuuliza mwana Yanga yote yule au mpenda michezo yote yule, kwa nini yule bwana yule refa jana hakwenda kuangalia AVR kule ndani, shida ilikuwa nini, hatuwezi kujua.
Kwa sababu yale ni mapenzi yake mwenyewe binafsi, na ndio maana tumewekea VAR kama inapotokea tatizo lolote, kwa sababu sisi ni binadamu, refa naye ni binadamu, inawezekana kweli hukuona au lazimeni hakuona. Ndio maana wametuwekea kile chombo, twende tukahakiki ilikuwa kuwaje na kwa nini ilikuwa vile. Mbona makosa mengine wanaenda kuangalia? Kwa nini hilo swala kubwa kama hili la kupata goli alafu wewe umekataa kwenda kuangalia? Maana yake nini? Ndio maana hiyo imetupa yani kigugumizi, tunaweza tukatafsiri vingine, lakini kumbe ilikuwa sio vile. Lakini sasa tunachoomba, kwa sababu haya mashindano bado yanaendelea, michezo bado inaendelea, tusiwakwaze wa watu. Unajua watu wanapoingia uwanjani wanatoa jasho, wanajituma kadiri ya uwezo wao, wafanye kile walichofundishwa. Sasa wewe tena kama refa unapotoa tena maamuzi mengine ambayo yasintofahamu, kwa kweli natukatisha tamaa.
Alafu live kabisa.
Alafu live haangalii mtu mmoja, hii mechi inaangaliwa dunia nzima.
Okay. Okay, Mr. Umesema Mr. nani?
Gutram.
Gutram.
No.
Gutram, utakuwa labda una maoni yoyote kuhusu kuna haja ya Watanzania kuungana sasa katika swala zima la kusaidiana katika mashindano haya ya kimataifa ukiacha ya kitaifa? Kuna jambo, yani kuna haja yoyote ya kuungana hapo au ni ile kila mmoja afe na la kwake?
Hapana, haja ipo, lakini sana sana tuangalie na haja yenyewe tunaiwekawekaje. Kwanza tukubaliane wote na haja kuwepo ya mashindano kama haya kushirikiana. Kwanza tunataka viongozi wote wa vilabu vyetu hivi vikubwa ambavyo wanavyoingia kwenye mashindano ya makubwa wakae wakubaliane kwanza wao, alafu watushirikishe sisi mashabiki. Haya mambo yataenda vizuri sana.
Mtakubali? Mtakubali kweli? Kwa sababu wanasema masuala ya uzalendo hapa hakuna. Sasa wewe unaposema waanze hivi, ni kweli mtakubali? Mfano nyinyi mashabiki wa Yanga mtakubali kusapoti Simba?
Tutakubali endapo kama watakubaliana viongozi wetu.
Nije kwako wewe, wewe upo tayari kusapoti Simba kimataifa?
Naam. Mimi kama mimi nione mpira unavyotembea, lakini siwezi kusapoti timu kama haiwezi kufanya vizuri. Kama anafanya vizuri, mimi niko tayari kwa sapoti na tutakuwa pamoja, kwa sababu kama atakuwa tayari, kwa sababu kuwa tayari ina maana kwanza mtu uwe tayari kikweli kweli, usajili wachezaji ambao kweli wanaweza kupambana, ulete watu wenye nani, wenye muono wa mbali wa kimpira.
Kama
Hapo tena nasema kwa sababu wana kupenda timu sio unapenda huku tena unaumia tena moyoni.
Unaumia moyoni.
Unaumia moyoni. Ah, Patrick msajili fulani bwana, pale angekuwa fulani bwana, yule bwana sasa hivi muda umeshaenda yule sio sajili watu wa kazi kweli, ili tunapopenda ndio tunapenda kweli timu.
Okay. Okay, jana Yanga imepiga kandanda pale safi kabisa. No Aucho, no Pacome, no nani. Umezungumziaje? Kwanza tuende kwenye vijana wetu wa Tanzania, ukiacha au kina Aziz Ki, kina nani, kina Lomalisa, lakini kwamba tuangalie vijana, kijana gani wa Tanzania ambaye alikuwepo pale jana South Africa amecheza, wewe kwako umesema yes, this is a fantastic.
Labda mimi niseme tu kwa timu ya Yanga sasa hivi haina mgeni wala mwenyeji, wote wako vizuri, na ndio maana combination ya ukiangalia ya Yanga, kuangalia kwanza vijana wa hapa nyumbani, wewe waangalie wote, wala kina Jobu, kina Baka, kina Mkude, kina yani wote kazi kazi, yaani wote wamechafua.
Wamechafua.
Sasa pale ndio maana tumesema kama mpira hauchezi chumbani, unacheza hadharani. Na wale washukuru Mungu sana kama wale watu wetu ambao wangekamilika wote wale jana, wala tusingefika kote kule, hata VAR yao isingefanya kazi yoyote ile.
Okay, labda hapa ghafla tu unapigiwa simu unaenda kukutana na rais wa TFF. Unaweza ukamwambia rais wa CAF, unaweza ukamwambia kitu gani ambacho kipo ndani ya moyo wako hususan katika mechi ya jana ya Yanga na Mamelodi?
Mimi kama mimi, maoni yangu ningemwambia tu kama rais aangalia sasa hivi michezo inapendwa na watu wote duniani kote, hasa hususani wa mpira wa miguu. Kwa hiyo basi tuwaambie kabisa watu wetu wanaochezesha hizo michezo hiyo wawe fair, waangalie kama mtu anapata haki apate haki yake, na vile vile waangalie kama mtu akiwa kiongozi labda wa shirikisho lolote ile la soka asiwe na timu yake ya klabu yake, kwa Kwa sababu hiyo italeta sitofahamu. Inawezekana kama ye hakuwa na wazo lingine lolote lile, lakini mwingine atasema kwa sababu timu ya mtu fulani ndio maana imetokea fulani, kwa sababu yeye kule yupo ana cheo fulani. Kwa hiyo naona itakuwa haileti maana nzuri.
Sawa, mashindano ya kimataifa yameishia hapo jana kwa Yanga kufungwa magoli 3-2 na Simba kufungwa magoli 2-0, ambapo Simba huku Tanzania alipigwa magoli 2, Yanga huku Tanzania alitoka sare bila ya kufungana. Tumemaachana na hayo, tumekuja Tanzania. Kuna mashindano mawili sasa hivi ambayo Azam Federation pamoja na NBC ambayo yapo hapa. Kikosi chako jinsi unavyokiona baada ya kumaliza mashindano yote ya ndani hapa, una uhitaji wa mchezaji yoyote sehemu yoyote katika kikosi chako?
Uhitaji upo kwa mchezaji kama mchezaji, kwa sababu sisi tumeshasema Yanga ni timu kubwa. Yanga inatakiwa sisi pale tuwe hatuna kusema akiingia fulani ndio ingekuwa vile, angeingia fulani ndio ingekuwa vile. Hapana, sisi Yanga tunasema timu kubwa. Yanga inatakiwa wacheze watu pale ambao wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo sisi tunahitaji aje tena mtu mmoja au wawili kuja kuongeza nguvu pale mbele.
Striker unamaanisha?
Striker, namaanisha striker.
Okay.
Ili tunaposema fulani amepumzika na anaingia awe kama yule wa mwanzo au awe zaidi ya yule. Ndio maana ya kikosi kipana. Kwa hiyo sisi sasa hivi kikosi chetu ni kikosi kipana. Unapoongelea kama ligi ya Tanzania, tunaachana na kule tena mabingwa, tunarudi hapa kwetu. Hapa sisi wala hatuna mpinzani. Zile tano tano zinarudi kama kawaida.
Au sio?
Kama kawaida.
Bwana anasema tano tano zinarudi kama kawaida. Mimi naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo, na hii ni Ase2 TV Online. Usiache kushare, kucomment pia na kusubscribe. Tugie maoni yako ili tuweze kupata habari njema kabisa ambazo tunazungumzia sports hapa. Basi tukizungumzia sport, basi watu wote tunakaa kimichezo michezo. Lengo ni kuweza kufika. Umemsikia mheshimiwa kitu ambacho alichokisema, ameumia sana, focus lawama zake zimeenda kwa marefa. Amesema huu ni mchezo wa mpira, mwenye haki basi hapewe, kama mtu anastahili kupata haki apewe. Dhahiri kabisa kwa upande wake yeye, sio mimi jamani, mimi sio mwana michezo, mimi sio mwana soka na sina utaalamu wote wa kisoka. Mimi ni swala ya kuhojiana tu. Kwake yeye anasema goli, lakini hata mimi nikiwa kama Mtanzania, jana Yanga wamenyimwa ushindi wa kwenda nusu fainali. Dhahiri kabisa. Sijajua watu wa mbele kabisa huko, namaanisha watu wa CAF wanahusika na haya maswala watasema nini kwenye hili ambalo limetokea jana. Neno la mwisho kabisa, tugee maoni yako kwetu sisi Ase TV Online. Una kitu gani cha kutuambia kama wanamtandao za kijamii
Mimi niwashukuru wanamtandao wa Ase2 TV.
wa Ase2 TV? Ase2 TV.
Ase2 TV.
Yeah.
Nashukuru sana kama ameingia moja kwa moja kwenye michezo, tunaomba mpambania michezo pale palipokuwa pa kunyosha panyoshe vizuri, pale palipokuwa pana kasoro fulani tuweke sawa. Kwa hiyo tunaomba muwatembelee wao wana michezo, msikilize maoni yao, na alafu ni maoni yetu muyatoe au muyasambaze, watu wasikilize vilio vyetu sisi, ili tuonekane hicho ninachokifanya kio cha sahihi, na wenzetu tunachokifanya tushirikiane na sisi kwenye michezo, ili michezo yetu nataka isidumae, nataka isonge mbele. Nashukuru sana, karibuni tena.
Anasema Ase2 TV wawe wawakilishi wao, kwamba waende kusikiliza vilio vyao ambavyo vitawafikia watu walengwa. Tunamaanisha kama kilichotokea jana, basi kama kilikuwepo cha unyanyapaaji au cha unyanyasaji, basi wao waweze kusema, na wakisema viwafikie. Na kuahidi kwa kufikia hapa sina la ziada, ila Ase2 TV Online inaangaliwa na watu wengi, na naamini wahusika mmesikia na mmeona kilichotokea jana. Tukutane siku nyingine. Mwisho wa kipindi hiki basi ndio mwanzo mazuri kabisa wa maandalizi kipindi kingine cha michezo. Tukutane next time. Bye. Thank you.